Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Niko na ndugu yangu Florence Frugens, Florence Frugens. Huyu ni mwana wa ulimwengu. Namkaribisha sana katika meza yangu hii. Huyu bwana tulikuwa katika mada zile zilizopita za uchambuzi wa imani yake na imani yangu, tukapambana tukaeleweshana, lakini huyu bwana ameamua kwamba amesema enough is enough, inatosha. Kwa hiyo twende kwenye mambo mengine. Yeye anabaki na imani yake na mimi Chionda wa Chionda nabaki na mila zangu na mizimu ya mababu zangu na muumbaji mkuu aliye mmoja mtukufu kuliko wote. Huu ndio mwafaka tuliofikiana mimi na bwana Florence, mtumishi wa Mungu aliye juu. Karibu sana bwana Florence.
Asante sana Bwana Chifu kwa kunikaribisha tena kwenye meza yako huru.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Waeleze watazamaji wako jinsi ulivyo hapa, mahojiano yetu yalivyokwenda, na je, tunakwenda katika session ipi?
Ndiyo.
Je, umeingia katika mila zangu au umebaki katika imani yako? Tusiwagombanishe watu.
Ni kweli nimekuja hapa mezani mara kadhaa, tumefanya vipindi tofauti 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 tukiwa na mahojiano na mimi nikitaka kujua moja na mbili juu ya unachokiamini, lakini mwisho wa siku Bwana Chifu, bwana wewe endelea na unachokiamini na mimi nitaendelea na ninachokiamini, kwa sababu masuala haya yako very complicated.
Ndio.
Kwa hiyo nipende kuwajuza waliokuwa wanatufuatilia ya kuwa Bwana Chifu anaendelea kuamini juu ya kile
Mimi naendelea kujua, sio kuamini.
okay, haina shida vyovyote vile utakavyoona inafaa. Nami ninaendelea kuamini huko ambako ninaamini. Lakini kwa siku ya leo Bwana Chifu, ndio imenipendeza na nashukuru kwa muda wako.
Nakukaribisha.
Ni mengi ambayo umekuwa ukiyazungumza juu ya ukuu wa mtu mweusi, ukiachilia mbali masuala ya beliefs. Na mimi ukiachilia mbali mabishano yetu, kuna mambo ambayo nimeweza kujifunza kutoka kwako, ukielezea historia ya Afrika kwamba mwanzoni ilikuwa inaitwa El Kablan, baadaye wakasema ni Afrika gari la bure. Hivi ni vitu ambavyo vinaeleweka na mimi nikawiwa sana kutaka kuendelea kujua zaidi juu ya bara la Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo kwa siku ya leo ninakushukuru umenipatia nafasi ya kufika hapa. Mimi nitakuwa na maswali mawili matatu ili niweze kupata pia mwongozo na nitakushukuru sana.
Basi haina shida, karibu sana.
Ndio.
Naukaribisha sana bwana Florence katika meza yangu.
Ndio.
Karibu na maswali yako, nakukaribisha.
Asante sana. Vipindi vya nyuma ulikuwa ukieleza juu ya ukuu wa mtu mweusi. Ukuu wa mtu mweusi inaonekana huyu ni mtu ambaye alikuwa na mila, tamaduni, ana mambo yake. Je, mtu huyu mweusi amerudisha nyuma maendeleo yake kwa asilimia ngapi na kwa nini?
Mtu mweusi hajarudi nyuma kimaendeleo, amerudishwa nyuma kimaendeleo. Kwa sababu mtu mweusi ndiyo mtaalamu wa ujenzi, elimu, sayansi, matibabu, kilimo, pamoja na elimu zote unazozijua wewe za nyota, unajimu wa anga, uchambuzi wa miili ya binadamu, uonaji wa maeneo, utengenezaji wa darubini, utengenezaji wa injini, utengenezaji wa elimu na vyuo vikuu pamoja na mambo mengine. Huyo ndio mtu mweusi. Lakini alipata kutana balaa kwa sababu jirani alipenda mali yake, mgeni alipenda mali za mtu mweusi. Mgeni alipokuja Afrika akaleta mila na tamaduni zake za kwetu sisi watu weusi, wale wote waliokubali kuingia kwenye mila za kigeni walipewa majina mapya, walipewa imani mpya, walipewa na elimu mpya, elimu ambayo waliambiwa ya kwao mila zao ni mbaya, utamaduni wao ni ushetani, Na hawana maendeleo yoyote, wao ni primitive. Lakini uasilia unaonyesha kwamba mtu mweusi ndio baba na mama wa maendeleo ya dunia. Kona zote nne za ulimwengu zilipata maendeleo kutokana na taratibu za mtu mweusi.
Asante chifu kwa majibu hayo, ninajaribu kukuelewa. Kwenye jambo moja, tunajenga jambo moja. Bila shaka tunapokuwa kwenye safari moja inaweza ikatokea watu wengine tukapata mitazamo tofauti, tukapishana, wengine wakafika, wengine wakaishia njiani.
Ukaspit out ya.
Unafikiri ni kwa nini mzungu amepata nafasi ya kuturudisha nyuma? Kuna usaliti miongoni mwetu? Na kama ndiyo, umeturudisha nyuma kwa kiwango gani?
Tumerudishwa nyuma kwa kiwango cha lami, kiwango kikubwa, kwa sababu mkoloni alipokuja Afrika hakuchukua mali tu, bali alichukua akili na nguvu kazi ya mtu mweusi.
Ndiyo.
Nguvu kazi, mkoloni alikuwa achukui watumwa waliokuwa wepesi wepesi, wasiokuwa na nguvu.
Ndiyo.
Mkoloni alikuwa anachukua wamama wazito wazito, wababa wazito wazito na vijana wazito wazito, ambao ndio ilikuwa pembejeo na nguvu za maendeleo ya Afrika.
Ndiyo.
Alafu watu hawa wenye nguvu sio wale waliokuwa hohehahe, ni watu waliokuwa na elimu na utambuzi, ujuzi wa ujenzi, ufundi pamoja na sayansi, matibabu na teknolojia. Wazungu wakawachukua. Hilo ndio lilirudisha. Kwanza, sababu ya kwanza, nguvu kazi yetu ilipotea. Yaani tulikuwa tuna watu tena, tulikuwa na watu walituachia labda vilema, watu walio matatizo ya utindio wa ubongo, watu wasiokuwa na uwezo wa kufikiri, watu waoga, ndio waliobakishwa. Hawa nao walikuja kutawaliwa tena na ukoloni, mfumo wa Berlin Conference.
Kwa maana kwa maelezo hayo chifu, nataka kuniambia kuwa mtu mweusi, kwa maana mwana Alkebulan, alikuwa ni mtu ambaye anaongoza kwa maendeleo, anaongoza kwa mafanikio. Kweli sio kweli?
Yeah.
Na kama ndivyo, basi inaonekana tajiri wa kwanza ulimwenguni alitoka Alkebulan, alitoka Afrika. Na kwa sababu inaonekana katika historia, na mimi nimejaribu kupitia kutokana na baadhi ya mambo mengine ambayo ulikuwa ukinieleza, na mimi huko shuleni nimepitia history kidogo, nikatafuta vitabu, nikachambua. Inasemekana Afrika kuliwahi kutokea tajiri mkubwa sana, ambapo hata akazidi utajiri aliokuwa nao Mfalme Suleiman, Mfalme Solomoni, wengine wanaita hivyo. Na hata matajiri wa leo wa karne hii 21 hawajafika robo au nusu ya utajiri wake. Mtu huyu ni nani na ilikuwa kuwaje akawa na utajiri mkubwa kiasi hicho?
Hizi mzungu siku zote akikupa calculation inakuwa calculation ya uongo. Mzungu hawezi kumsifu mtu mweusi.
Ala.
Mzungu hawezi kumsifu mtu mweusi. Ni kweli Abubakari Mansa Musa, mdogo wake na Mansa Abubakari ambaye alikuwa mtawala wa Mali kwenye miaka 1200 AD, akaamua kuacha madaraka na kumwachia Mansa Abubakari Musa. Yeye Mansa Musa mwenyewe, Mansa Abubakari akaondoka akaelekea kaskazini ya dunia kwenda kufanya uchambuzi. Mansa akaigundua Amerika Kaskazini kwenye karne ya 12 kwenda ya 13. Christopher Columbus akaja mwaka 1492, ndipo hapo wazungu walipoanza navigation ya kufanya duniani kutembea kuangalia.
Before Christ.
AD, Anno Domini, a year of our Lord, mwaka wa Bwana wetu.
AD. Ah, okay. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wazungu wanatoa hesabu hizo, lakini tukirudi nyuma kwa invasion na uvamizi uliofanywa na wazungu, kwa ufupi tu, Mama Cleopatra wa Kemeti, Cleopatra wa saba, aliondoka Na mali za Kemeti, yani tunasema treasure, hazina ya Kemeti, kuanzia vitabu, dhahabu, almasi, mzigo wenye tani 20 akaenda nao Roma.
Ndio. Ndio.
Hatujui ni utajiri wa kiasi gani, ni utajiri mkubwa sana.
Cleopatra huyo.
Huyu ni Cleopatra, alikuwa na mahusiano na mabwana wawili wa Roma, Mark Antony na Julius Caesar.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alimpelekea Caesar mizigo, mali, utajiri wa Afrika. Kipindi hiko Italy au Roma, Roman Empire ikiwa bara masikini, nchi masikini isiyokuwa na maendeleo.
Kwa maana Cleopatra alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na huko alikokuwa anaelekea?
Yeah, Cleopatra alikuwa na uhusiano wa mapenzi na Julius Caesar na mpinzani wake Livo anaitwa Mark Antony.
Ndio.
Cleopatra ametuuza watu weusi.
Tunarudi kwenye usaliti.
Ndio huo usaliti. Uliulizia swala la usaliti.
Sawa sawa.
Huo ni usaliti, lakini yeye usaliti wake alikuwa anaendekeza tamaa zake za kimwili kuliko watu wake. Ukumbuke Cleopatra aliolewa na kaka yake wa baba mmoja mama mmoja.
Ala.
Yes, in order kulinda himaya ya kifalume isipate damu ngeni kuingia katika utawala.
Ah, ah, ah.
Na hii ni mila yetu watu weusi ya kwamba sisi ili lineage yetu isiingiliwe na damu nyingine, lazima muoane ukoo, familia, mtoto wa mjomba au mtoto wa shangazi, mtoto wa shangazi au mtoto wa mjomba.
Mm.
Na hii ndio mila na tamaduni ya watu weusi. Lakini baadaye wazungu hizi mila wakaja kuziita ni ushetani, lakini wao hadi leo wanaoana kwa mila hizi za kwetu, kwa sababu dunia yote inaongozwa na mila na taratibu na ustaarabu wa mtu mweusi dunia nzima, kuanzia Mwingereza, Mfaransa hadi sasa hivi ndio ameamua kuchukua mila zao za kishenzi nyingine na kuzichanganya. Watu wao walikuwa washenzi toka hapo kale, lakini sisi tukaja, walipokuja kwetu kusoma wakapata ufahamu mkubwa. Kama nilivyokuambia, Cleopatra akaondoka na vitabu, pressure,
Mm. Mm. Mm.
Waroma wakaanza kujua sayansi, kujua masuala ya uchumi.
Mm.
Mtu wa kwanza kutengeneza coin, pesa, money duniani ni mtu mweusi. The first man to create kitu cha kufanya malipo katika biashara ni Aksum Empire, himaya ya Aksum.
Sawa sawa. Mm.
Unapoongelea Aksum unajumlisha kati ya Ethiopia pamoja na Nubia, baada ya kuanguka himaya ya Kemeti.
Mm. Ndio.
Himaya pale Kemeti imepitiwa na watu wengi, kama nikwambia Ashurbanipal, aliyokuwa anatawala Mesopotamia.
Mm.
Alafu kuna Muasiriani mmoja jina lake nimelisahau kidogo. Huyu naye alikuja Kemeti akaivamia mwaka 1657 BC.
Mm.
Ila alikuja kuondolewa mwaka 1500 na kitu na bwana mkubwa Ahmose, babu yetu Ahmose.
Mm.
Ahmose manake the one, namba moja.
Okay.
Huyu ni Mnubia, ndio alikuja kuondoa hawa wa Assyrian. Wanaitwa the Hyksos.
Kwa hiyo chifu, tumeona katika historia ya ukuu wa mtu mweusi tajiri wa kwanza ulimwenguni, tajiri wa kwanza duniani anatoka kwetu kwa watu weusi, ambaye umemtaja vizuri ya kuwa aliitwa Abubakar Mansa Musa, wala sio
Na haitobadilika. Mansa Abubakari Musa, Jeff Bezos, sio Elon Musk, sio Donald Trump, wala sio mbakaji Jeffrey Epstein.
Ndiyo, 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 ndiyo. Kwa tafakuri ya kina kabisa, fikra zangu zinanituma ya kuwa Mwafrika ni mtu ambaye alitangulia kimaendeleo. Maana wenzetu huwa wanajisifia sana na miji yao, na mimi nimejikita, ninapenda historia, nimejikuta ninataka kujua vya kwangu. Maana vya kwangu ni vizuri zaidi kuliko vya mwenzangu.
Ni vizuri sana.
Cha kwangu ndicho cha kunisaidia. Sasa kuna sehemu ambako ninaona mtu mweusi ni mtu ambaye alielimika na alichangamka kuliko wenzetu kwa maana ya kimaendeleo. Unadhani miji mikubwa ama miji ya kwanza pia Afrika kwa maana ya Ilkablani, sisi ndo tunaongoza kuwa watu wa kwanza kwa kuwa na mji mkubwa Kuliko miji yote ambayo ipo sasa na wanayotamba nayo hao?
Ukitaka kuangalia hii mji wa kwanza kabisa duniani wanasema the first man to live ni Babylon, Mesopotamia. Mesopotamia kwa mujibu wa historia, vile vitabu vilivyoandikwa na watu wa mila na tamaduni za Ulaya,
Mm.
wanasema Mesopotamia kuna mji unaitwa Babel. Babeli kwa Kiswahili ni lango la kwenda kwa El.
Mm.
Unamjua El? Ndio El maana yake God.
Hapana, ndiyo.
Walijenga, ndio watu wa kwanza kujenga hekalu la Zigalati. Zigalati ilijengwa na watawala wa Babeli, lakini wanamjengea mungu mkuu Maduki, mtoto wa mzee Inki, kuwa mtawala wa Babeli.
Mm.
Ikajengwa minara 7, lakini mmoja ni wa Zigalati uliopo Babeli kuu, sio huko Akadi wala Kalne. Kwa hiyo watu weusi ndio wa kwanza kuwa mainjinia na kutawala ulimwengu. Serikali ya kwanza duniani ilikuwa ya watu weusi. Wanasema serikali ya kwanza ilitengenezwa na Nimrod ibn Kanani, Nimrod mwana wa Kanani, katika Babeli ya kale ikiitwa Mesopotamia. Maana Babeli ni mji, Mesopotamia ni nchi, Dar es Salaam na Tanzania. Umenielewa kidogo?
Na kupata vyema.
Kwa hiyo tukitoka Mesopotamia tunakwenda Mohenjo-Daro, India, Dravidian. Ni watu weusi hao. Mohenjo-Daro, India, Dravidian people. Tukitoka huko tunakwenda katika eneo la Iberian Peninsula. Tunakutana na utawala wa watu weusi. Tunazunguka hivi tunakwenda Ugiriki ya kale ambayo ilikuwa na watu weusi. Tawala zote, tawala kuu duniani baada ya zote, baada ya Mesopotamia kuanguka, ikafuata Kemet na Nubia. Wakati huo wazungu wanaishi mapangoni, wazungu wakila loo miti, wazungu wakiwa wajui kujenga nyumba. Wazungu wameokolewa na watu weusi. Naona ndugu mwana wa Afrika, Florence wa Florence, kama una maswali zaidi tutaendelea kipindi kijacho. Tunasema wakati ni ukuta, ukishindana nayo yatakukuta. Otepu.